Kwa sababu maadui zako waliokutokea kwa njia moja, Bwana amewafanya wakimbie mbele yako katika njia saba. Amen. Amen. Sema tu hayo maneno. Maadui zangu wananifuatilia, wamekuja kwa njia moja, wakimbie mbele zangu katika njia saba. Unarudia hiyo mara saba hiyo hata mara 10. Wanakimbia kwa njia saba, mnakimbia kwa njia saba, mnakimbia kwa njia saba. Hamtasimama mbele yangu, mmenitokea kwa njia moja, kwa njia saba mnakimbia, kwa njia saba mnakimbia, kwa njia saba mnakimbia, kwa njia saba mnakimbia. Oh, wapendwa, maneno haya tumeyatamka sana tangu ujana wetu. Tumeona faida ya kutamka ahadi za Mungu na tumeona maadui zetu wakikimbia mbele zetu kila siku topo leo katika jina la Yesu. Amen. Wakimbize maadui zako. Hiyo ni ahadi ya Mungu juu yako. Wakimbize maadui wa mume wako, wakimbize maadui wa watoto wako, wakimbize maadui wa biashara yako, kazi yako. Hapa kuna uadui wa kila mahali, wa kila namna. Wewe angalia uadui uko wapi? Uadui wako unatokea wapi? Katika yale mazingira ambayo uadui wako unatokea, hayo ndio mazingira ambayo unatakiwa kumwambia Bwana, wamenijia kwa njia moja, lakini wakimbie mbele zangu katika njia saba. Amen. Amen. Hivi mtu akija kwa njia moja akarudi kwa njia saba, huyo ametawanyika huyo? Tukubaliane hapa. Hivi mtu akija kwa njia moja, tena tusifanye hivi, tumfanye ni mtu mmoja tu amekuja kwa njia moja, alafu huyo mtu ukamwambia Bwana mtawanye katika njia saba, huyo mtu amekatika vipande saba huyo, Si amesha katika vipande saba, maana lazima arudi katika njia ngapi? Kwa hiyo mkono utakwenda njia moja, mguu utakwenda mguu mmoja, kichwa kitaenda mguu mmoja. Huyo mtu yuko hai? Atakuwa hai huyo aliyetawanywa kwa njia saba? Oh, tukaomba maombi hayo, tutaona jinsi ambavyo watatawanyika katika njia saba na hawatasimama tena katika maisha yetu. Amen. Lakini si hilo tu. Lakini Biblia inasema sura 8, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana ni ahadi ya Mungu kwamba Mungu ameamuru baraka zije juu ya ghala zetu. Wako watu hapa hata leo jioni watakula nini? Wapendwa, unajua Ukristo ni imani. Amen. Wokovu ni imani. Amen. Nataka kuambia hivi, ukiwa ni mtu unayesimamia ahadi za Mungu na unayesimamia ahadi zake, ni Mungu asiye kigeugeu, aliye mwaminifu, hutalala njaa hata siku moja katika maisha yako. Amen. Hutalala na njaa. Watu kama Daudi anasema tangu nimekuwa kijana mpaka nimekuwa mzee sijamuona mwenye haki akilala na njaa. Wewe ni mwenye haki wa Bwana. Amen. Wewe ni mwenye haki wa Bwana. Amen. Hatutarajii katika ahadi za Mungu kama hizi tukakuona umelala na njaa. Lakini Mungu huyu anasema hivi, nitakubarikia katika kila kazi ya mikono yako unayoifanya. Wengi hatupendi kufanya kazi. Wengi ni wavivu. Tufanye kazi. Amen. Maana kwa kazi ya mikono yetu ndiko zinazotoka baraka ambazo zitajaza ghala zetu. Fanya kazi. Fanya kazi, mwanamke unayeniangalia. Kuna wadada hapa wavivu, walegevu. Kuna kaka yuko hapa wavivu, walegevu, na wanataka kuoa.
Mtu ambaye huna kazi huwezi kumpata mwanamke hapa wa kumuoa, kwa sababu utaenda kumtesa. Uwe na kazi ndipo upate mke wa kuoa. Amen. Amen. Ningetegemea kina dada wangepiga makofi. Wewe unataka kuolewa na mtu ambaye hana kazi? Tufanye kazi. Kazi ziko nyingi, tena halali za mikono yetu. Mungu atatubarikia. Ameahidi hivyo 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 kina dada. Hakuna wanaume wanaopenda wanawake wavivu siku hizi, hakuna. Hakuna anayetaka kuoa golikipa. Tuseme wote golikipa. Sema kwa sauti wewe dada, golikipa. Hakuna vijana wanapenda kuoa golikipa. Na wewe dada, fanya kazi. Amen. Kile kidogo ambacho Bwana amekubarikia kwa mikono yako na kile kidogo ambacho Bwana amembarikia kijana mume wako, kikiletwa pamoja kitafanya kitu ndani ya familia. Amen. Amen. Kwa hiyo hizi ni ahadi za Mungu. Mwambie Mungu, nipe kazi, nifungulie mlango ya kazi. Mungu atakuonesha mahali kwenda kufanya kazi. Na hatimaye utapata kipato ambacho kwacho kitakusaidia kukidhi matakwa ya familia yako. Oh, ahadi ziko nyingi sana. Hebu nenda mwenyewe ukasome hizo ahadi zote, kwa sababu bado na ahadi zingine nyingi sana katika Kumbukumbu ya Torati kuanzia mstari wa 3 soma mpaka Kumbukumbu ya Torati mstari wa 14, na Mungu akakupe kuelewa kwamba hizo ni ahadi ambazo Mungu ameahidi juu ya waaminio wote bila kujali cheo, ngazi alionayo, lakini Mungu ameamuru hizo baraka zije kwetu sisi sote na ziwe kwetu na zipate kwa baraka katika maisha yetu. Lakini sio tu, Mungu anasema ahadi katika Isaya 54 mstari wa 13, na watoto wako watakuwa wamefundishwa na Bwana. Tumuombe Mungu afundishe watoto wetu. Hakuna wakati mbaya ambapo tunashuhudia kizazi kibaya cha ukaidi na ujeuri kama sasa. Watoto wasiosikia, watoto wakaidi, watoto wajeuri, watoto wasiowatii wazazi wao. Hiki ndio kipindi cha kizazi cha uovu. Lakini ukisimama kwa ahadi ya Mungu, ukamwomba Mungu, ukamwambia Mungu, Mungu naomba nisaidie uwafundishe watoto wangu, nifundishe mtoto wangu, fundisha binti yangu, fundisha kijana wangu, wafundishe Bwana, wafundishe Bwana, waache tabia zao, waache maneno wao, waache tabia zao. Ukamwomba Bwana, hiyo ni ahadi ya Bwana juu ya watoto wako. Hiyo ni ahadi ya Bwana juu ya uzao wako. Watoto sasa hivi wanavuta madawa ya kulevya, wanavuta bangi. Watoto sasa hivi uvaaji wao ni wa ajabu, mambo wanaofanya vya ajabu. Oh, sio kana kwamba wanapenda, wanahitaji msaada kutoka kwa Bwana. Amen. Sasa wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kukupa hao watoto, watoto hao hawatakiwi kuwa hasara. Watoto wanatakiwa kuwa faida pale watakapofundishwa na Bwana. Amen. Amen. Hawa watoto ndio watatusaidia baadaye. Hawa watoto ndio ATM zetu za baadaye. Pale utapoishiwa nguvu, hawa watoto watatufunga nguo. Ndio maana wangali wadogo, wangali bado wadogo, tuwakabidhi mikononi mwa Bwana. Amen. Na tusiwaache watoto nyumbani. Watoto wanaharibika sisi tunapokuwa kanisani, wanapobaki nyumbani na watoto wa kazi na mtaani, wanajifunza mambo mengi ambayo kwayo yanakuwa si baraka kwao. Lakini tunapokuja nao nyumbani mwa Bwana, kuja mahali hapa, kuna madarasa ya watoto wadogo mahali hapo, kuna shule, kuna darasa watoto wadogo mahali hapo, wanakaa pale na walimu wapo wanawaelekeza njia ya Bwana ili watakapokuwa wasiweze kuziacha njia za Bwana. Amen.
Kwa hiyo tuwasimize watoto wetu kuja ibada, hata wale ambao umri wao umepevuka, tuwashauri ili wakikataa ushauri wetu iwe ni wao wenyewe wameingia katika hali walizonazo kwa sababu hawakutaka kusikiliza mashauri ya wazazi. Kwa hiyo tuwasaidie watoto hawa ili pia waweze kufaidika. Lakini kazi kubwa ni yako kumwomba Mungu kwa habari ya watoto wako, kwa habari ya masomo yao. Sikubali mtoto arushie darasa la 7, hapana. Siku hizi mpaka form 4 inaruhusiwa, kuna shule kuna sekondari za kati, angalau hata akaishie huko kabisa kama hatakuwa na uwezo mkubwa. Lakini tuwapeleke watoto wetu kwenye vyuo, tuwaendeleze wale ambao wameshindwa kufika mahali fulani, tuwatafutie namna fulani ya kuwatoa pale walipo na kuwaongezea elimu ili hiyo elimu ipate kuwasaidia na hatimaye wapate kuishi maisha ya kujitegemea na kuendesha maisha yao. Amen. Hata Mungu hapendi watu wasiokuwa na elimu. Mungu hapendi watu wasiokuwa na elimu, watu ambao hawawezi kusoma Biblia, hawawezi kusoma neno la Bwana. Mungu hapendi watu wa namna hiyo. Mungu anapenda watu wenye elimu pia dunia hii ya kutosha. Amen. Pamoja na kwamba Biblia inasema kina Petro, Yohana na Yakobo walikuwa ni watu wasiokuwa na elimu. Watu wale neema ya Mungu ilikuwa juu yao. Amen. Lakini tusitegemee tu elimu ya Mungu peke yake, lakini elimu pia ya dunia hii yaweza kutusaidia pia katika kazi ya Mungu ambayo inahitaji sana watu ambao wanauelewa mpana ili kuifanya kazi ya Mungu kwa ufasaha zaidi ikilinganishwa na mtu ambaye hana elimu. Ndio maana tunamwona Musa. Musa alikuwa ni msomi. Ndio maana Mungu alikuwa radhi kumkabidhi wana wa Israeli karibu 750,000 mpaka 8 kuwatoa katika nchi ya Misri, kuwaingiza katika nchi ile ijayo asali na maziwa, kwa sababu alikuwa si tu ana elimu ya Mungu, lakini pia alikuwa na elimu ya dunia hii. Amen. Paulo mtume alikuwa ni mwanasheria, alikuwa ni msomi. Luka alikuwa tabibu. Mtu aliye tabibu ni mtu msomi, na tena elimu ya utabibu ni elimu ngumu sana, elimu ngumu sana. Lakini mtu huyu Mungu alimheshimu hata akamtumia sana nyakati zile, kwa sababu alikuwa na elimu ya kutosha. Kitabu cha Luka amekiandika kitabu cha Luka amekiandika Luka mwenyewe, na kile kitabu cha Matendo ya Mitume kiangalie chote kile, maneno yaliyoko mahali pale yameandikwa na mtu msomi. Amen. Amen. Ndio maana ni vizuri sana kupata elimu hii. Kwa sababu hiyo tumuombe Mungu katika haki zetu kwa watoto wetu. Mungu ashughulike na wana wetu wapate pia elimu ya kutosha. Amen. Angalia Biblia yako katika Isaya 54 mstari wa 14, kuna ahadi ya Mungu hapo. Hizi ni chache katika nyingi ambazo Bwana amesema nasi. Hizi ni chache. Muda wetu umeenda sana. Hizi ahadi zilizosalia nitakuwa nazitaja, wewe nenda kasome mwenyewe. Muda wetu umekwenda. Ahadi iliyoko katika Isaya 54 mstari wa 14, hapo kuna maandiko ambayo utaenda kusoma yanasema ahadi ya Mungu ni kwamba tuwe mbali na kuonewa. Watu wa Mungu hatupasi kuonewa. Hatupasi kuonewa. Ni ahadi ya Mungu kabisa. Unaposimama mbele za Mungu, mwambie Mungu, ni ahadi yako mimi nisionewe. Unaona unaonewa kazini, Unaonewa nyumbani na umeokoka, lakini watu wanakuonea. Hiyo ni roho ya kuonewa. Usikubali roho ya uonevu ipate juu kwa maisha yako. Amen.
Sio unaonewa wewe umevumilia tu, unateswa, mtu anakuonea. Oh. Biblia inasema hivi, Mungu atakufanya kuwa mbali na kuonewa. Angalia mazingira yote unayopitia ambayo unayaona kabisa ni mazingira ya kuonewa. Kataa roho ya kuonewa katika jina la Yesu. Amen. Kataa, usikubali kuonewa onewa tu. Kataa. Soma pia ahadi ya Mungu katika Yeremia 30:17. Hapa ahadi ya Mungu inasema nitakurudishia afya na kukuponya jeraha zako. Ni ahadi ya Mungu, uponyaji. Mungu anasema nitakuponya, nitakuponya. Na hata kama kuna majeraha umeyapata moyoni, wewe ndio umeachwa na mume, wewe ndio umepigwa, wewe ndio umefutwa kazi, wewe ndio umetendwa mabaya, ndugu zako, jamaa zako wamekufanya mabaya ya kila namna. Oh, iko ahadi ya Mungu mahali hapa, si tu ya kukuponya, sio tu ya kukuponya, lakini pia na kuganga jeraha zako. Jeraha ni maumivu ya ndani yanayomuumiza mtu. Mtu akiwa na majeraha ya ndani, utaona naye anakonda tu, mwili unapungua tu. Ujue mtu ana majeraha, ana matukio makubwa mazito ambayo ameyatafutia ufumbuzi, lakini hakupata msaada. Kwa Bwana kuna msaada wa kuganga majeraha yako. Amen. Kwa hiyo hiyo ni ahadi ya Mungu. Mwambie Bwana, ondoa majeraha yaliyo ndani yangu, ondoa majeraha yaliyo ndani yangu. Na kama kuna ugonjwa wote mwambie Bwana akurudishie afya. Ahadi nyingine ya Bwana iko katika Yeremia 30 mstari wa 17. Biblia inasema waliokuteka nyara watatekwa nyara. Oh, kuna hali yote unapitia ya kuonekana kama mateka, umetekwa. Mtu aliyetekwa huwa hana maamuzi yake mwenyewe. Wewe ukiona unataka kufanya jambo fulani, lakini ile jambo ulifanyi au una sita sita, jua wazi kwamba ndani yako iko roho ya umateka. Kuna mtu amekuteka nyara, aidha ameteka ufahamu wako. Na kwa sababu hiyo, shindana na roho za kuwa mateka. Kataa kuwa mateka, kataa kuwa mateka. Mtu asikuteke, mtu asiteke hiari yako. Kuna mtu mwingine maamuzi yake, hana maamuzi yake mwenyewe, yaani anatembea kwa maamuzi ya mtu mwingine, anatembea kwa fikra za mtu mwingine, anafanya kwa maamuzi ya mtu mwingine. Haipasi kuwa hivyo juu ya mtu wa Mungu. Lazima utembee kwa fikra zako. Amen. Utembee kwa maamuzi yako. Amen. Utembee kwa hiari yako mwenyewe. Amen. Na kwa sababu hiyo, kataa roho za umateka ndani ya maisha yako. Mume wako anaweza kukuteka nyara, Mke wako anaweza kuteka nyara, awaye yote anaweza kuteka nyara, akawa kila unachotaka kufanya mpaka aseme yeye. Usiruhusu maamuzi ya namna hiyo katika maisha yako. Usiruhusu namna hiyo. Fanya kile ambacho Roho wa Mungu anakuongoza. Ukiona kitu kile sahihi, kifanye bila kusubiri kupata maelekezo kwa mtu mwingine. Amen. Hata kanisani wako watu ni mateka. Hawezi kufanya kitu mpaka kiongozi aseme. Hawezi kufanya kitu ambacho kiko mbele yake na anaona kabisa anaweza kukifanya, lakini mpaka aone mchungaji amesema, kiongozi ameelekeza. Unapokuwepo nyumbani mwa Bwana, angalia vitu vya kufanya, angalia vitu ambavyo unaweza kuvitekeleza. Sio mpaka mtu aseme, sio mpaka mtu aseme. Unaona kuna kitu chote kanisani kimeharibika, kimechakaa, kimechoka, sio mpaka mtu aseme. Usitake wewe akili zako zisifanye kazi. Tumieni akili zenu ipasavyo. Amen. Tumia akili zako ipasavyo kwa mambo ya rohoni na kwa mambo ya mwilini pia, na hiyo itakuwa baraka kwako. Amen. Amen. Kwa hiyo ni ahadi ya Bwana kwamba usiwe mateka.
Lakini silo tu, kuna ahadi ya Bwana, kuna ahadi ya Bwana katika Isaya 40 mstari wa 29 mpaka 31. Hapo ahadi ya Bwana inasema huwapa nguvu wazimiao. Wapendwa, katika maisha yetu na safari yetu kwenda mbinguni, huwa tunafika mahali ambapo tunachoka. Tunachoka, na kuchoka ni kitu cha kawaida. Mwili wakati mwingine unakataa kufanya mambo ya Mungu, na wakati unakuta kabisa umekaukiwa. Upendo uko ule wako wa kwanza kumpenda Mungu kwa nguvu zako, akili yako na kwa moyo wako wote, unakuwa umepungua. Jua wazi wazi wakati huo nguvu zako zimepungua. Tunakuona ibada namna hii, kama upo mwanzo ulikuwa unaandika mistari na ufafanuzi wake, lakini sasa hivi unasikia tu, unasikiliza tu. Nguvu zako za mwanzo zimepungua. Amen. Na kwa sababu hiyo unatakiwa kuja mbele za Mungu umwambie Mungu, nirudishie nguvu zangu za zamani. Chochote kile ambacho ulikuwa unakifanya zamani na sasa huwezi kukifanya, ni kwamba nguvu zako zimepungua. Ukimwomba Mungu, kwa maana ni ahadi yake, anasema wazimiao atawapa nguvu. Unaona? Atawapa nguvu, utapata nguvu na utaruka kama tai, Utaruka kama tai, utarudi tena katika nafasi yako ya zamani ya juu ya kuyaona mambo na kuyafanyia mambo yale ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya tena. Utaona tena nguvu ya kukuwezesha kuyafanya yale ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya tena inarudi katika maisha yako. Kwa hiyo hii ni ahadi ya Mungu kwa wale wanaozimia, kwa wale ambao wameishiwa nguvu. Mwombe Bwana akupe nguvu, na hiyo nguvu ikija utakuwa jinsi ulivyo katika jina la Yesu. Ahadi nyingine ya Bwana iko Hesabu 23 mstari wa 22 mpaka 23. Hapo Biblia inasema hapana uchawi wala uganga juu, hapo naweka juu ya jina lako. Hakuna uchawi wala uganga juu yako. Amini maneno hayo unaposimama, unamwomba Mungu juu ya ahadi ya Mungu kukulinda dhidi ya wachawi. Wewe simama, taja jina lako, unaanza kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna uchawi juu yangu, nataja jina lako. Hakuna uchawi juu ya mke wangu, hakuna uchawi juu ya watoto wangu, hakuna uchawi juu ya huduma yangu, hakuna uchawi juu ya hiki na hiki. Unaanza kushindana, unaanza kupambana. Unaposema namna hiyo, Mungu yeye ambaye yuko juu ya wachawi, yuko juu ya walozi atasimama, na kile ambacho walikuwa wanataka kuzuia kisifanyike kwako, watashindwa kukizuia, kwa sababu hiyo ahadi ya Mungu ambayo Mungu anaiangalia unapomwomba itakwenda kusimama na kupambana na wachawi na waganga wote wanaoshindana na wewe. Amen, amen. Kwa hiyo ndio maana hupasi kuogopa wachawi, na hata Biblia inasema kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Utasoma katika kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 18. Kwa hiyo wachawi si wanawake tu kwa uhalisia, lakini mpaka wanaume pia wako walio wachawi. Amen. Hawa wote ukitaka wasiishi, wewe omba wasiishi, hawataishi katika jina la Yesu. Amen. Kama wao jinsi ambavyo hawakupenda wewe uishi, hata wewe pia unaweza kwa haja ya Mungu unaweza kuamuru wasiweze kuishi hapa duniani. Ahadi nyingine ya Bwana iko katika Isaya 1 mstari wa 18. Biblia inasema mkitii mtakula mema. Isaya 1 mstari wa 18, muombe Mungu akupe mema. Ule mema ya nchi, ule mema ya nchi, ule mema ya kazi ya mikono yako. Sio wewe unafanya kazi alafu hiyo kazi au mema yatokanayo na kazi ya mikono yako wanakula wengine. Mahali hapa ndipo ambapo pia unaweza kuwashughulikia wale chuma ulete. Wewe unafanya biashara, unapata pesa, ukirudi nyumbani kesho yako ukiamka unakuta fedha kiasi fulani haipo, imepotea. Oh, lazima ule mema ya nchi ya kazi ya mikono yako. Amen. Hey, shughulika, ni ahadi ya Bwana, na Mungu atailinda pesa yako. Silo tu, kuna ahadi ya Mungu pia juu ya kupata Mali na utajiri. Hiyo ipo katika Kumbukumbu ya Torati 8 mstari wa 18. Wengi tunapenda kuwa matajiri, wengi tunapenda kuwa na pesa. Mwombe Mungu, ni ahadi yake. Yeye anasema anatupa nguvu ya kupata mali na utajiri. Tuseme wote, anatupa nguvu ya kupata mali na utajiri. Sema kwa sauti, anatupa nguvu ya kupata mali na utajiri. Mungu hatupi mali. Nisikilize vizuri hapa. Mungu anatupa nguvu. Amen. Amen. Watu wa Mungu lazima muelewe, Mungu hatupi mali, anatupa nguvu za kupata mali. Amen. Kwa hiyo hii nguvu maana yake ni tunaweza kutafsiri, Mungu anaweza kukupa fursa, anaweza kukupa maono, anaweza kukupa ufunuo, anaweza kukupa mwongozo. Amen. Kwamba ukifanya hiki utapata mali, ukifanya hiki utapata fedha, ukifanya hiki utapata utajiri. Lakini si kana kwamba anatupa utajiri, yeye anatupa nguvu. Amen. Kwa hiyo unapoomba usimwombe Mungu naomba mali, omba nguvu ya kupata mali, omba uwezo wa kupata mali. Na ndio maana hata Sulemani hakuomba mali, hakuomba mali kabisa, lakini alikuwa ni mtu tajiri. Kwa sababu gani? Mungu alimpa hekima tu, na ile hekima aliyompa ndio ikampa nguvu za kupata mali na utajiri. Amen. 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 Kwa hiyo ni ahadi ya Mungu. Muombe Mungu. Huyu Mungu ni mwaminifu. Tunakuwa maskini kwa sababu hatujui kwamba kuna ahadi ya Mungu ya kumuomba nguvu ya kupata mali. Na mimi kwa macho ya rohoni naona wako watu hapa Bwana anaenda kuwapa nguvu ya kupata mali na utajiri. Wako watu hapa nawaona katika jina la Yesu. Naona muombe Mungu akupe nguvu, iko nguvu. Amesema mimi ndiye niwapeni ninaowapa nguvu za kupata mali na utajiri. Ila masharti yake yako juu. Ukisoma juu yake anasema hivi, utakapopata mali hizo mali usimsahau. Amen. Amen. Wengi mmeshajaribiwa hapa, wengi mmejaribiwa, Mungu ni mjanja sana, Mungu ni mjanja. Wengi tumejaribiwa, tumeshajaribiwa kupata mali, Tumeshajaribiwa kupata vitu vingi, lakini tunamsahau katika vile ambavyo ametupa. Tusisahau, tumpe na yeye sehemu ya mali ili ifanye kazi yake katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kwa hiyo Mungu wetu anatupa nguvu ya kupata mali na utajiri. Na kwa sababu hiyo tukisoma katika Zaburi 91 mstari wa 11, tumwombe Mungu atupe malaika wake. Wako malaika kwa ajili yako mwanamke. Sioni sababu ya wewe kuamanika usiku. Umelala, unaona watu wanatembea juu ya paa la nyumba yako, unaanza kupiga mayowe, unaanza kuwaita majirani, unaanza kumwamsha baba au mama. Wako malaika wa Bwana ambao weka vituo katika nyumba zetu. Unapokuwa unalala, kabla hujalala, mwambie Bwana akupe malaika wake wakulinde. Amen. Omba, malaika wa Bwana wapo. Hawa malaika wako wengi kuliko hata wanadamu. Wapo mabilioni kwa mabilioni. Hata ukiomba malaika milioni 10 bado hujafanya kitu chochote katika idadi ya malaika walioko duniani. Ni 10,000 mara elfu mara elfu mara 10,000 mara elfu elfu. Hiyo hesabu inahesabika hivi? Inahesabika hivi? Malaika ni wengi. Omba, mwambie Mungu, naomba ulinzi. Malaika wako anizunguke mahali hapa. Asiwepo mchawi wa majini au mwanga wote kuingia ndani ya nyumba yangu. Na huyo malaika mkononi au ameshika upanga wa moto ukatao kuwili. Oh, ukishasema maneno hayo acha kabisa, acha kabisa. Mungu anafanya. Omba, ni ahadi ya Mungu kwamba Mungu atakutumia malaika zake na wakulinde katika njia unayoiendea. Amen. Unatoka hapo unataka kusafiri kwenda mikoani, Omba malaika kusafiri katika njia hiyo unayoendea, basi utalopanda, gari utaloendea, usiende tu namna hii. Na unapofanya namna hiyo, wewe mtu mmoja mwenye haki katika basi lile utaziokoa na roho zingine ambazo zenyewe hazina ulinzi wa malaika. Wale malaika wako watalinda ile basi, twalinda na wale ambao unasafiri nao mpaka kule mtakapofika. Amen. Kwa hiyo ombe Mungu, ni ahadi ya Mungu kutupa malaika zake. Kutoka 23 mstari wa 20. Maandiko ya mawili utayatumia, lakini si hilo tu. Tunapomalizia, wapendwa katika Bwana, kila tunapomwomba Mungu katika ahadi hizi tutumie jina la Yesu. Jina la Yesu. Amen. Tumia jina la Yesu. Ahadi yoyote ile unaipeleka kwa Mungu baada ya kuwa tumejifunza namna hiyo, tumia jina la Yesu. Tumia jina la Yesu. Yeye anasema mkimwomba Baba kwa jina langu atawapeni. Hakuna jina jingine ambalo tumepewa chini ya jua liwezalo kutupa mahitaji yetu au Mungu kusikia ahadi zake alizotoa kwetu isipokuwa hilo jina la Yesu. Amen. Hilo jina ni kuu sana. Hilo jina limetukuzwa. Hilo jina tumekirimiwa sisi waaminio kwamba kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu li hai, ahadi zetu ziweze kufika kwa Baba na Baba aweze kufanya yale yote ambayo mwanaye ametuahidia katika maisha yetu. Amen. Angalia Yohana 16. Yohana 16 mstari wa 14. Samahani, Yohana 16 mstari wa 23. Biblia inasema hivi: tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa mkuomba neno kwa jina langu, ombeni na mtapata furaha yenu ipate kuwa timilifu. Furaha yetu inatimilika mbele za Bwana pale ambapo tunaomba Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Angalia pia Yohana 14 mstari wa 13. Yohana 4:13, hapo maandiko ya Biblia yanasema, nanyi mkiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa hiyo hatuna budi kumwomba Baba na kwa kumwomba namna neno lolote Bwana atafanya, na kwa kufanya hivyo basi Baba atatukuzwa ndani yetu. Mstari wa 14 anasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Utaweza kuona hapo maandiko haya yanajirudia rudia, mkimwomba Baba kwa jina langu, kwa jina langu, kwa jina langu, mimi nitalifanya. Wapendwa, wale ambao tuko mahali hapa, yawezekana uko mahali hapa unataka kumwomba Bwana na kutaka kuzitaja ahadi za Mungu ili Bwana akupe mahitaji yale unayohitaji, lakini ninachelea kukwambia kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, bali Mungu husikia maombi ya wenye haki. Kwa hiyo sala yoyote ya mwenye dhambi, Biblia inasema ni chukizo kwa Bwana, ni chukizo kwa Bwana. Kwa hiyo umekuja mahali hapa, huenda ni mara yako ya kwanza umekutana na somo hili. Hili somo uliojifunza hili linaweza kukupa baraka kuanzia leo, linaweza kuanza kufanya kazi kuanzia leo. Unachotakiwa tu kufanya, njoo mbele za Bwana siku ya leo, tubu dhambi zako, kumaanisha kuziacha. Mwambie Bwana kusamehe dhambi zako, mwambie Bwana kusamehe makosa yako. Ninakwambia utatoka mahali hapa, maisha yako yatabadilika kabisa, hutakuwa jinsi ulivyo, na ahadi za maneno haya ambayo tumejifunza siku ya leo zitaanza kufanya kazi sasa hivi, sio kesho, kwa sababu Bwana anasema Anasikia sala ya mwenye haki. Anasikia sala ya mwenye haki. Kwa hiyo ukiingia katika fungu la mwenye haki, tutakwenda kuomba sasa hivi, utamwona Bwana anafanya yale yote ambayo tumejifunza siku ya leo. Uko mtu wa jinsi hiyo, nyanyua tu mkono wako juu namna hii. Nitaomba sala fupi na wewe na utafanyika kwa waaminio siku ya leo. Utatoka mahali hapa, haya ambayo tumejifunza yanakuwa kwako. Inua mkono wako hapo ulipo, inua mkono wako niombe na wewe, utafanyika mwenye haki. Simama hapo ulipo, simama, usione aibu, simama, simama, simama hapo ulipo. Leo leo unafanyika mwenye haki. Leo leo ahadi hizi ambazo Bwana amezinena zitakuwa kwako. Simama kwa miguu yako, usione aibu. Bwana anataka kukubariki katika baraka hizi zote. Bwana anataka kusimama na wewe katika baraka hizi zote ambazo tumejifunza siku ya leo. Nakwambia simama kwa miguu yako. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele tuombe na wewe. Njoo hapa mbele. Wewe kijana, njoo, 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 njoo. Usikawie, njoo, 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 njoo tuombe. Ni wote ambao wamekuja mahali hapa siku ya leo, ninawahakikishieni hili neno ni lenu, na Mungu anaenda kufanya vitu vya ajabu sana. Mungu anaenda kuondoa umateka ndani ya maisha yenu. Mungu anaenda kuondoa hila zote na mabaya yote yaliyo ndani ya maisha yenu. Unachotakiwa tu kuliamini neno hili. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema maneno haya nyuma yangu. Mungu Baba, sema maneno kwa sauti. Mungu Baba, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya na kuziendea katika maisha yangu yote. Natubu dhambi hizi kwa kumaanisha kuziacha. Sitaki dhambi tena. Sitaki dhambi tena. Kwa nguvu zangu siwezi. Lakini Bwana Yesu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Kuanzia leo nifanyike kuwa mwaminio, nifanyike kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa na kwa kunibadilisha maisha yangu. Kuanzia sasa ninakukiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana kwa neema hii ambayo imeshuka ndani yangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo cha mbinguni. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kunibadilisha katika jina la Yesu. Amen. Naomba kwa ajili yenu. Baba, asante kwa watu hawa ambao wamekuja mbele yako siku ya leo. Asante Bwana, wamekukiri wewe ni Bwana Mwokozi wa maisha yao. Majina yao yameandikwa katika uzima sasa. Hawa Baba ni waaminio kuanzia leo, ni wana wa Mungu, ni wana wa Mungu, ni wana wa Mungu. Sasa na Yohana 12 kwamba wale wote waaminio walifanyika kuwa wana wa Mungu. Asante Baba, kuanzia leo weka wokovu wako ndani ya maisha yao, weka wokovu wako ndani ya maisha yao. Watu wa Bwana kuanzia leo wakujue wewe na uwezo wako na nguvu zako na ahadi zako ambazo umewafundisha siku ya leo Jehova, wapate Bwana kuona mema yote ambayo umeahidi kwa waaminio ikiwa ndani ya maisha yao. Asante kwa Roho wako Mtakatifu, hutampungukia wewe yote Bwana, hata tunapokwenda kuomba kwa habari ya ahadi zetu waaminio. Asante utawakumbuka nao Bwana, nao watapokea, nao watapokea kama tunavyopokea wengine Jehova, kwa sababu nao wamestahili, kwa sababu Bwana ni watu wako. Asante Mungu wangu na Bwana wangu kwa sababu neema yako ya kuwezesha kukulia wokovu na kusimama katika imani itakuwa ndani ya maisha yao tangu sasa na siku zote za maisha yao, ni katika jina la Yesu, na kanisa sema amen.
Huko wote tusimame, tusimame. Huu ni wakati wa wewe kuangalia kesho lako. Huu ni wakati wa wewe.